Tukiwa na imani kwamba wananchi wataendelea kutuamini na kuichagua serikali ya CCM. Mnajua tarehe 27 kulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na mkoa wetu wa Iringa unavyo vitongoji 1840 ambavyo viliingia kwenye zoezi la upigaji kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wa vitongoji. Katika idadi hiyo ya 1840, Chama cha Mapinduzi kiliweza kupata ushindi mzuri wa vitongoji 1839. Tumepoteza kitongoji kimoja tu ambacho kiko kule Kilolo. Mkoa wetu una vijiji 360 ambavyo vilikuwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni jambo jema kwamba vitongoji vijiji vyote 360 CCM imeshinda. Tuna mitaa 222 na mitaa yote 222 CCM imeshinda. Kwa hiyo kupitia jukwaa hili la wanahabari wa mkoa wa Iringa, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kinatoa shukurani za dhati kwa wananchi wote wa mkoa wa Iringa na wana CCM wote na wapiga kura wote walioshiriki kwenye zoezi hili na kukipatia ushindi wa heshima chama chetu. Kiasilimia tumeshinda asilimia 99.99. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa. Ndugu zangu, kumekuwa na baadhi ya watu wanazungumza kwamba ushindi huu labda kama vile umekuja kama vile mtu unakwenda mtoni na ndoo yako ya maji, unachota maji unaondoka. Hapana, ushindi huu sisi Chama cha Mapinduzi tumeutolea jasho. Kama ambavyo nimekuwa naeleza mara nyingi kwenye mikutano yangu ya hadhara, ushindi huu kwanza kabisa umechagizwa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninyi waandishi wa habari, bahati nzuri karibuni wote hapa mnaujua mkoa wetu. Hakuna wilaya au kata au kijiji au kitongoji ambacho hakijafikiwa na utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025. Utekelezaji wa ilani ya CCM ndio ambao umefanya CCM endelee kuaminiwa kwenye mkoa wetu wa Iringa, lakini pia kwenye nchi nzima ya Tanzania, kwa sababu wananchi wanaridhishwa na utekelezaji wa ilani ambao unaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hilo sisi tumechukulia ni jambo la kwanza na ni muhimu kabisa ambalo wananchi wameendelea kuwa na imani na CCM kwa sababu utekelezaji wa ilani unakwenda vizuri sana. Huo ni mtaji ambao sisi tuliingia nao kwenye uchaguzi na tulipata nafasi ya kueleza kwenye baadhi ya maeneo, kwenye ngazi zote tulipeana majukumu ya kuwaeleza wananchi wa mkoa wa Iringa juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na maeneo yale ambayo bado kuna changamoto, bado wananchi wameelezwa mkakati wa Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake kuhakikisha kwamba changamoto zinatatuliwa na kuondolewa. Nyinyi ni waandishi wa habari, mnajua maendeleo ni mchakato, hauwezi kumaliza kila kitu kwa mara moja, lakini kwa sehemu kubwa mkoa wetu umekuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekeleza kwa kiasi kikubwa sana. Jambo la pili ambalo limesaidia chama chetu kupata ushindi huu mkubwa, tulijipanga, tulipeana majukumu kuanzia ngazi ya mabalozi wetu, kwa maana wenye viti wa mashina, viongozi wa matawi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa kata, viongozi wetu wa wilaya na sisi viongozi wa mkoa. Tangu mwanzo mwezi Januari mwaka jana 2024, kwa sababu chama chetu kilitambua kwamba tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tulipeana majukumu mapema kabisa na kila mtu awajibike kwenye eneo lake. Tunafurahi kwamba wote waliopewa majukumu waliyatekeleza kwa kiasi kikubwa, kuanzia kama nilivyosema ngazi ya shina, tawi, kata, wilaya na sisi mkoa, wote kwa ujumla wake kila mtu aliwajibika kwenye nafasi yake na kusababisha chama chetu kupata ushindi huo wa heshima wa kupata asilimia 99.99. Ushindi huu haukupatikana, narudia, kivyepesi kama watu wanavyofikiria kwamba hatukuufanyia kazi. Tuliufanyia kazi kwa sababu kwanza, wakati lilipokuja zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la makazi, kila eneo nililolitaja kuanzia ngazi ya balozi, ngazi ya tawi, ngazi ya kata mpaka wilaya na mkoa, tulijipanga tena, wakiwemo wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ambao walitawanywa kila wilaya Kuhakikisha kwamba watu kwanza, wanachama wa CCM, wapenzi wa CCM na wananchi wenye sifa ya kujiandikisha kwenye daftari la makazi wanajiandikisha. Kwa hiyo huo ukawa ni mtaji kutoka kule kwenye utekelezaji wa ilani. Huu mtaji wa kujiandikisha ukatusaidia na wana CCM walihamasika kwa wingi sana kuhakikisha kwamba wanajiandikisha kwenye maeneo yao na siku ya kupiga kura waweze kupiga kura. Lakini jambo jingine ambalo lilitusaidia sisi Chama cha Mapinduzi kupata ushindi huu mkubwa, tuliwaagiza wenzetu kuanzia ngazi ya chini kuhakikisha wagombea wanaowateua kwenye chama chetu wawe ni wagombea wanaokubalika na wananchi. Tunajua zipo changamoto baadhi ya maeneo, kwa hiyo tulitoa angalizo kwamba wasiteuliwe wagombea ambao wananchi hawawakubali. Kwa hiyo mtaji mwingine ambao umetufanya Chama cha Mapinduzi kushinda ni kuwateua wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi wanaokubalika kwa wananchi. Ninyi mnajua wapiga kura sio wana CCM peke yake, kura zinapigwa na wananchi wote wa eneo husika. Kwa hiyo mtaji wa kuwachagua au kuwateua wagombea wanaokubalika ilikuwa ni jambo jingine ambalo limetusaidia chama chetu kuweza kupata ushindi mkubwa. Kwa maana hiyo, narudia kuchukua nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Iringa na wapiga kura wote kukiamini Chama cha Mapinduzi, kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tumepanga mkoa kukutana na hawa viongozi wote wachaguliwa, kwa maana ya wenye viti wa mitaa na wenye viti wa vijiji kupitia halmashauri zao, ili kuzungumza nao mapema kwamba wasikiangushe Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wananchi wameonyesha imani kubwa kwao na wao wana wajibu wa kuwatumikia wananchi pasipo mizengwe au matatizo ya aina yoyote. Kwa hiyo mwezi huu wa Januari, Mungu akipenda, ratiba inaandaliwa, tutakutana na hawa viongozi wetu wa ngazi za mitaa na vijiji kwenye halmashauri za mkoa wetu wa Iringa ili kuwapa mwongozo wa utekelezaji wa majukumu yao ili wananchi waendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Ratiba hiyo mtakapoipata, nadhani mtashiriki kwenye hiyo ziara yetu ya kuzungumza na viongozi wa serikali za mitaa na vijiji. Hilo la mwanzo. La pili, katika shukurani, tumekubaliana kwamba tutoe shukurani za dhati kwenu wanahabari wote wa mkoa wa Iringa, kwa sababu tangu tulipoanza mwaka jana, kama katibu wa mkoa alivyoeleza, mmekuwa ni sehemu kubwa ya kuwahabarisha wananchi wa mkoa wa Iringa, aidha iwe ni shughuli za utekelezaji wa ilani ya CCM kwa maana taarifa za serikali, au shughuli za kichama za Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yote, mmekuwa mkiwahabarisha wananchi wa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo taarifa nyingi zimewafikia wananchi wa mkoa wa Iringa kupitia kwenu. Tukakubaliana tutumie nafasi hii ya leo kwenye kikao chetu hiki kuwashukuru sana waandishi wa vyombo vya habari vyote vya mkoa wetu wa Iringa kwa kazi nzuri mlioifanya mwaka 2024, hususan tulipokwenda kwenye zoezi la uchaguzi. Taarifa wananchi walikuwa wanazipata, ingawa baadhi ya vyombo vyenu tulipopata ushindi wa kishindo mkawa wazito kueleza kwamba CCM imeshinda kwa kishindo. Sijui kwa nini, lakini kimsingi tunawashukuru kwamba mliwahabarisha Wanairinga kwa kiasi kikubwa sana, na sisi tunatambua mchango wenu wa vyombo vya habari, na tumekubaliana kwamba mwaka huu 2025 tutakuwa na karibu na ninyi zaidi kuliko tulivyokuwa mwaka 24. Mnakumbuka kikao kile tulichofanya mwaka 2024, tulikubaliana kwamba kwa sababu mna uongozi, unakumbuka Leonard, tulikubaliana kwamba sisi tulikuwa na shughuli yetu kupitia uongozi wenu, maana yake hatuwezi tukachukua waandishi wote 30 tukazunguka nao, lakini lile utekelezaji wake kidogo ulikuwa mgumu. Siku nyingine tuna shughuli tumekubaliana na Leonard, wanakuja idadi hii, lakini baadaye unakuta amekuja mtu mwandishi, sasa huwezi kumfukuza, inabidi umpokee.
Haya ni matatizo ya kawaida, lakini yalikuwa ni matatizo yenye faida, kwa sababu kubwa ni kwamba taarifa za serikali mkoa wetu wa Iringa na za Chama cha Mapinduzi hususan kwenye utekelezaji wa ilani mmeziripoti vizuri sana, na matokeo hayo ya asilimia 99.9 kidogo baadhi tulikuwa wazito na sababu sisi hatuzijui. Sasa kwa kuwa leo tumekutana hapa, pengine mtazisema kwa nini mlikuwa wazito. Ile kusema sisi yameyashinda kwa kishindo hatukuiona sana, lakini sisi tukajipongeza wenyewe kwamba tumeshinda, na tuna imani kabisa kwa matokeo haya, kwa uchaguzi huu wa mwaka huu 2025 mkoa wetu wa Iringa utafanya vizuri, kwa sababu taarifa tulizonazo, ingawa ni taarifa za tume, lakini taarifa tulizonazo sisi kwenye mkoa wetu, lengo la uandikishaji wa daftari la kudumu tumezidi kwa kiwango kikubwa sana. Yaani tumefanya vizuri sana. Maana yake mwamko umekuwa ni mkubwa, na hasa vijana ndio wamejitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha, na tunaamini kabisa uchaguzi huu wa mwaka huu tutafanya vizuri kwenye nafasi ya udiwani, kwenye nafasi ya ubunge, na kura za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan zitapatikana za kutosha. Kwa hiyo hayo ni mawili ambayo ndio ajenda yetu iliyotukusanya hapa kuzungumza na ninyi, na kama mtakuwa na maswali au hoja kama katibu alivyotoa maelekezo, tujikite kwenye maeneo ya hizo ajenda mbili ambazo tumezizungumza. Ndugu Salim, karibu uzungumze na wanahabari. Nawashukuru sana.
Asante sana mwenyekiti. Mimi sina mengi, naona yote umeshaeleza. Ni ya kurudia tu kuendelea kushukuru ndugu zetu wanahabari kwa ushirikiano walioonyesha mwaka uliopita na kuwatakia heri ya mwaka mpya. Kwa hiyo mengi ameshaelezwa na mwenyekiti, mimi sitaweza kuyarudia, bosi wetu hapa kashaeleza yote. Basi kama.